Mpenzi mtazamaji wa Dola Online TV, kama kawaida yetu sisi kwetu habari zaidi ni michezo. Kuelekea ile dabi ambayo sasa hivi inatarajiwa kwenda kupigwa pale tarehe 19, au sio, baina ya Simba na Yanga. Hapa nipo Tegeta katika kijiwe soka kwenda kuwasikiliza mashabiki wa Simba na Yanga wana yapi ya kuongea kuhusiana na dabi yao ambayo inaenda kuendelea hivi sasa. Eh bwana, inakuwaje?
Safi, kwema?
Kawaida kama kawa.
Kawaida kabisa. Fresh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Junior aka Yanga lialia kabisa kwa kijiwe soka hapa Tegeta.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Ndama, Ndama Simba.
Ndama?
Ndama Simba.
Kwa ni Simba mtoto.
Simba mtoto.
E bwana, kuelekea sasa ile dabi yetu tarehe 19, kumeongelewa mambo mengi sana kuhusiana na dabi. Kwanza kabisa wana Yanga wanasema kwamba wanapiga pale kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Simba wanasema kwamba sasa hivi ubaya ubwela. Unaamini kwamba kama kawaida ubaya ubwela?
Kama kawaida ubaya ubwela kwa pale pale. Hatutengui kauli, watakuja wakutane na adhabu watakayokutana nayo. Sisi kwetu hawa Yanga ni vibonde muda wowote ule. Ila isipokuwa mwaka jana kikosi kilikuwa kimeyumba yumba kidogo, ila kwa sasa hivi vijana walioko pale wahesabu maumivu.
Ila vibonde waliopiga 5
Tunakubali.
2 ngao.
Tunakubali. Hakuna shida, lakini ukweli utadhihirika kwamba Simba ni bora muda wowote.
Simba bora kwa sehemu gani?
Simba bora kimataifa, ligi ya ndani, vyote.
Nitajie kikosi chako cha kwanza ambacho kinaenda sasa kwenda kukiadhibu kikosi cha Yanga.
Kikosi nikianza goalkeeper namba 1 ni yule yule Spiderman Kamala. Namba 2 atakaa Baba Esther Shomari Kapombe. Namba 3 Shabalala Mwite Zimbwe Junior. Namba 4 Chamo Kalabu. Namba 5 Che Malone Fondoh. Namba 6 ni yule yule mtoto wa nyumbani aliyewatesa, amewasumbua. Sajili yake imekuwa ya shida, lakini kwa Simba haikuwa na shida sana. Janja janja zao ndo zilivyowafelisha. Atakaa Kagoma. Tulikuwa namba 6. Namba 7 atakaa Joshua Mutale. Namba 8 Dibla Fernandez Mavambo. Namba 9 ni yule yule aliyeletwa kwa sababu ya kufunga, Leonel Christian Ateba. Namba 10 yule yule Ahua. Namba 11 atakaa Kibu Dennis.
Nasikia kwamba golikipa wenu mnaosema Spiderman katika ile mechi na ndugu zenu wa Tanga aliwaibisha. Hivi kweli katika dabi mnaweza mkamwanzisha?
Yule lazima aanze.
Hamna hofu kabisa?
Hakuna tatizo wala hofu yoyote.
Maana mlipiga 2 afu zikarudi.
Zile zilirudi kwa makosa tu kidogo, sio makosa ya golikipa yale. Ni ulinzi ulitetereka kidogo tukapata kuadhibiwa. Lakini wakija na ile kasumba ya kwamba wamefungwa au wametoa sare, wanakufa mapema.
Eh bwana, umewasikia wana Simba?
Nimeasikia.
Wanasema kwamba lazima mchezee, mliwabahatisha zile 5 na 2.
Mtu aga abatishi mara mbili. Mara mbili au mara tatu, anabatisha mara moja tu. Ni kupita tu. Yaani si kwake, si tunapita tu. Yeye ajitetee vipi? Yaani si tunapiga pale pale kwenye mshono.
Kwa kwenye mshono mnaenda kupiga pale pale.
Tunapiga afu tena itazidi kuwa.
Mfululizo wa goli 1 1 1, wasema kwamba Yanga tayari washachoka.
Huo ni mtego, maana tunafunga goli moja moja ili tunawavuta waje katika mitego yetu, kwa sababu Yanga anacheza sio kwa sifa za watu eti nipige magoli nipige magoli mengi mengi eti kuwafurahisha wao. Sisi tuna mashindano makubwa ambayo tunaweza kule kumaintain vizuri, tukaenda kumaintain na ligi kuu. Ni jinsi gani tutaweza kuitunza hiyo nguvu mpaka ifikie mwisho wa msimu.
Kwa nguvu zenu haipo katika dabi ya Simba na Yanga.
Kwanza kwa sasa hivi tunaweza tukaitoa hiyo dabi.
Kwa sasa hivi hamna dabi.
Hamna dabi.
Sasa hivi kibonde.
Yule ni kibonde tu, labda watutafutie mtu mwingine ndo wawe dabi yetu.
Lakini kuhusu Simba mnapiga
Si tunapiga tu kama kawaida.
19 ngapi mnapiga?
Yaani hapo si chini ya goli 4 na kuendelea.
Kwa pale pale zile 5 zinaendelea.
Ndio, ila mimi nawaomba tu waingie uwanjani, wasituheshimu.
Wenyewe wapishane na sisi ili waje waone moto utakavyotokea pale.
Ila ukiwaheshimu,
Watapunguza magoli tu, ila magoli yako pale pale.
yani kufungwa kupo pale pale, ila watapunguza.
Yaani kufungwa pako pale pale.
Sasa mimi nataka kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kinaenda kumpiga tena Simba.
Cha kwanza ni Diarra kiko golini pale. La pili Jobu. Tatu Baka. Na Baka naenda ya Ukwasi. Tunarudi tuna
Yaani na kikosi kipana mpaka unashindwa jinsi ya kukipanga.
wachezaji wote wazuri.
Hujui umweke nani?
Yani hapo sijui hata nimpange nani.
Sababu wote ni wazuri.
Wote wazuri pale, huwezi ukachagua huyu na huyu. Yaani watu ambao tunakaa benchi tuko wazuri zaidi ya ambao watu wako uwanjani wako vizuri zaidi ya wao. Yani ili mradi yani pale tunakuwa tunachukua tu tunakuweka, tunachukua na kuweka yoyote vile.
Sasa unamwambia nini mtani kuelekea dabi ya tarehe 19?
Yaani mtani mimi ninavyomwambia kwa tahadhari, aingie ile game awe ameweka kwa tahadhari yake ili asifunguke sana. Akifunguka ataleta mafuriko.
Ila kuna ubaya ubwela.
Ubaya ubwela jina tu. Kama Coast walimshindwa, hasa sisi ni nani? Coast wenyewe pale walimnyima magoli. Mtu alikuwa anakufa zaidi ya goli 3 pale.
Kwa ile mechi kwa anakufa.
Si unaona refa mwenyewe alikuwa anaenda hivi, anaenda hivi, anaona huu mpira mbona unaenda kwa goli? Mbona hii inakuwaje? Bora nipulize. Dakika zilikuwa bado zile.
Kwa mtani alibebwa.
Alibebwa yule kuanzia kule Dodoma kule alibebwa. Kaja Coastal Union pale kabebwa. Sasa kuna nini pale? Sisi anatuzome, oh, mnapiga goli moja moja. Hilo goli moja moja ni mtego. Hayo magoli mengi si wanataka wao, sisi tunakuja kwao.
Kwa yale mengi sasa 5 6 nenda kuchukua wao.
Wayachague wenyewe sasa. Maana kama walitaka sisi sijui huyu KMC tumpige labda 3, 5, ina maana watoe ile moja katika 5 zinabaki 4, wasichukue wenyewe.
Bwana.
Unaona eh? Wasichukue wao. Na hizi goli 2 ambazo zilipigwa wakasema ni ndogo. Kuna goli 3 zingine wasichukue wao. Sasa wakizijumlisha tarehe 9 unatoa ile moja, ile 19 unatoa ile moja ya kwao, zile 9 ni za Yanga.
Bwana umemsikia mtani?
Nimemsikia. Kwanza nimpe pole sana. Cha kwanza, timu yake haijui vizuri. Ana magagaziko. Huwezi kushindwa kutaja kikosi chako.
Anasema kwamba ana kikosi kipana mpaka hajui nani ampange.
Sio kikosi kipana, ana wazee wengi. Yeye ataje kwa sababu nina wazee wengi ndio maana nimeshindwa hata kukitaja.
Ila hao ndo wazee ambao wamechukua ngao ya jamii.
Namba tatu kamweka Baka. Huyo kweli ni shabiki huyo. Cha pili niwaambie kabisa mashabiki wa Simba waje kwa wingi. Ni siku ya kumwaibisha shetani.
Wanasema kwamba ule mtego kumbe wa moja moja ni mtego wamewekea nyinyi, kwamba mkijichanganya mkiingia kwenye mfumo kama kawaida mnachezea 5.
Bado siku mbili tu. Kama ni mtego tumeshamaliza kuutegua. Wao waje na huo mtego wao, lakini sisi lazima tunawakanda. Ni lazima tunawakanda.
Kwa Yanga lazima kukandwa.
Waandishi, naombeni hiyo siku ya tarehe 19. Kama mpira ukiisha muda umeenda, tukutane tarehe 20. Mje hapa mtuhoji. Huyu bwana anajua anapofanyia kazi na mimi kichwa changu ndo hiki hiki. Nitamfuata kama hataonekana, nitamfuata, nitamleta hapa mtatuhoji. Mimi Yanga tarehe 19 lazima nimkande.
Na akikufunga
Hawezi kunifunga.
unaweka hadi gani akikufunga?
Akinifunga huyu bwana atakula kuku.
Kuku mzima.
Kuku mzima atakula huyu bwana.
Wewe unamnunulia wa aina gani, kienyeji au mzungu?
Kuku. Asitake kujua yeye huyu ni mtani wangu.
Yoyote yule. Ila anakula kuku.
Kuku.
Unasema?
Blaila staki.
Ndio ila utaki.
Staki.
Ila kuku yote unakula.
Na
Na wewe unaweka hadi gani sasa si mnyama akikusulubisha?
mimi akinisulubisha, mimi sijui anatumia kinywaji gani, mimi nitamnunulia. Kama ni pombe, haya wewe taja wewe pombe gani unatumia, mimi nitakununulia pombe.
Bwana umesikia?
Uzuri mimi pombe situmii.
Haya ndugu yangu, kinywaji chochote.
Utaninunulia maji.
Kwa unataka maji tu, maji kwa kuku.
Maji tu, maji kwa kuku.
Wewe akikufunga unampa kuku.
Kuku atakuja achukue kuku.
Ukimfunga unamnunulia maji.
Akinifunga yeye. Amesema akinifunga mimi ndo nimechagua maji. Kwa sababu mimi pombe situmii, soda wao sipendi, sio mpenzi sana.
Ila yeye unampa kuku mzima.
Mimi nampa kuku huyu bwana mzima. Na hapa alipo yupo kwenye mtego tayari. Angalia nyuma yake kama hakuna ubaya ubwela hapo.
Kwa ubaya ubwela pale pale huko.
Kashakaa hapa yuko ubaya ubwela, angalia nyuma yangu hapa.
Kwa mtana anapigwa ngapi?
Anakufa goli 2-0.
Mbona mnamheshimu?
Simpi goli nyingi. Simpi goli nyingi.
Yeye mbona kupiga 5 alafu unampiga 2?
Zile tano ukiangalia kwa hali, kwa jicho la uchezaji, zile tano sio halali
Za mchongo.
za mchongo.
Ni magoli ya kutengenezwa.
Ni magoli ya kutengeneza. Kama walitupiga tano, tumecheza ngao ya jamii, walikomea goli moja, na kile kikosi ndio kilikuwa kinasukwa.
Amepiga ngapi?
Hatujajua namba 1 ni nani, namba 2 ni nani, namba 3 mpaka namba 10.
Sasa hivi kikosi sasa kiko vizuri.
Kikosi kimeshasukwa sasa hivi, tuko fiti kalikiti.
Hakuna tena manunguniko wala visingizio.
Ni hivi, Yanga ni lazima afe.
Lazima afe.
Anakufa kwetu, anakufa kwake.
Yaani lazima ufe.
Ndani. Hiyo ni kujitetea tu. Yaani mfungwa siku zote achagui mahakama mbili.
Mtani kasema hizo unakufa. Yaani amekuonea huruma, yaani kwa sababu mkubwa mwenzie akuzalilisha.
Yaani ila mimi nilikuwa napenda kujua tu kwa kikosi hicho kimekamilika au bado mnakisuka.
Anasema kikosi kishakamilika kiko vizuri.
Kimekamilika.
Nyie mna wazee.
Maana hawakawii kusema si bado tunatengeneza timu. Tunatengeneza timu. Mara tumesajili wachezaji wengi ambao kwa sasa hivi bado tunatengeneza timu. Mpaka mwishoni mwa msimu wewe unakuwa wanasomana.
Wanasomana.
Sasa isije kuwa ni kisingizio kile. Yule kocha wamemleta. Watu wameenda nao mpaka kwenye zile nini? Wameenda nao moja kwa moja. Wameshikana wachezaji wamesajili kabla ya dirisha kufungwa. Sasa wasije wakaanza kutuambia mara huyu hapa sijui Mtale kafanya nini, mara sijui kashindwa kucheza, waanze kufukuzana. Sisi hatutaki. Maana sisi waga ni kituo cha kufukuza makocha. Yaani utazunguka kote, yaani kote utazunguka, lakini ukikutana na Yanga ndo utajua wapi panavuja, wapi panawaka.
Lazima kocha akimbie.
Lazima akimbie. Na huyu kocha mimi nawaambia hatulinaye Krismasi.
Lazima aondoke.
Yaani hatulinaye Krismasi.
Hata moja.
Wapi?
Atoboi.
Mimi niko hapa, mtanikuta.
Bwana kocha atoboi.
Kocha tuzidiwe dau na timu fulani mchukue. Lakini kusema kwamba atatimuliwa nao vindoki, hiyo ni marufuku. Haiwezi katokea. Wa kwanza kuondoka atakuwa ni Gamondi. Kwa sababu wametoa hizi goli moja moja hizi, wameanza kulaumiana. Hawana subira. Mashabiki wa Yanga wote hawana subira. Kagera Sugar kawakazia, alikuwa ameshapata goli. Wanaanza huku. Lakini sasa hivi namsikia anasema eti leo tulibebwa. Mbona haongelei Kagera Sugar?
Nao walibebwa.
Walibebwa tena live Mbereko, goli ishapigwa kamba, watu wako kati, refa anasema hamna goli.
Mbeleko. Goli hamna. Bwana mpenzi mtazamaji wa Dola Online TV, kama unavyosikia hizi ni tambo za washabiki wa Simba pamoja na washabiki wa Yanga. Na hapa kuna hadi kibao zimewekwa. Kuna mtu hapa akipigwa anamnunulia mwenzake kuku, kuna mwenzake akipigwa anamnunulia mwenzake maji. Sasa tutaona tarehe 19 nani atakula kuku, nani atakunywa maji. Naitwa Rashid Dola kutoka Dola Online TV.